Kitabu cha Marko mlango wa 5 mstari wa 25 mpaka wa 34, na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amina kubwa. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake, maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule, amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa? Wawaona makutano wanavyokusonga songa? Wawaona makutano wanavyokusonga songa? Nawe wasema, ni nani aliyenigusa? Akasema, akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Amen. Na tutulie tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi Mfalme, wewe ni Mungu, unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe, e Bwana. Rehema zako na fadhili zako hazikuondolewa kwetu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliokutanika hapa leo na wale wanaosikia dunia nzima sauti hii. Useme nasi Mungu wetu, utuponye, uturehemu. Damu yako ya thamani ikatunenee mema. Uwepo wako na utufunike, na lihimidiwe na kutukuzwa jina lako. Wewe ni Mungu wetu na sisi tu watu wako. Basi ulibariki kanisa, uwabariki watoto wako, useme na ulimwengu waziwazi. Useme nasi e Bwana, nasi tusikie sauti yako. Katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, neno kuu na kichwa cha mahubiri yangu mafupi sana ya asubuhi ya leo yanasema msafara umeingiliwa. Msafara umeingiliwa. Na kwenye bracket pale pana mguso. Msafara umeingiliwa. Kwenye bracket pana mguso. Ni habari za mwanamke mmoja aliyekuwa ana kansa ya kizazi kwa miaka 12 na alikuwa ana bleed continuously bila ukomo usiku na mchana. Kwa desturi za Kiyahudi, mwanamke kama huyu alitengwa na jamii kwa sababu ilionekana kama amenajisika, na hakuruhusiwa kwenda sokoni, mahali ambako alikwenda kuchangamana na watu. Hakuruhusiwa kwenda kwenye mkusanyiko wa kiibada kwa sababu alionekana amenajisika. Na huyu mama akatibiwa miaka 12, akatibiwa mahospitali bingwa ya kumsaidia, na akachoshwa kwa mikono ya matabibu wengi, madaktari wengi. Kila aliposikia pana daktari alienda, lakini hakupokea uponyaji. Akatembea na habari mbaya kwa muda mrefu na kwa miaka mingi. Na Biblia ninayosoma inasema huyu mama akakaa katika habari. Alikuwa akisikia habari ya mganga yuko Kigoma, anaenda Sumbawanga, anaenda. Akisikia kuna hospitali ya Ocean Road, anakwenda. Kuna hospitali sijui inapatikana na Kampala, sijui Uganda, ameenda. Kuna hospitali India, ameenda. Nyingine South Africa, ameenda. Alisikia habari nyingi. Lakini Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, nako ya kwamba Yesu ni mponyaji, aliposikia habari za Yesu, Biblia inasema akaondoka, akaenda kwenye msafara, akaenda kumtafuta Yesu mahali anapokutana. Lakini alipokwenda alikuta msafara wa Yesu. Katika kitabu hiki cha Marko, labda nikusomee ile mistari ya pale juu ili uelewe. Mstari wa 21, katika kitabu hicho hicho mstari wa 21, Biblia inasema hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Akaja mtu mmoja katikati ya wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo. Hata alipomuona akaanguka miguuni pake. Yairo akaanguka miguuni pa Yesu. Yairo akamsihi sana Yesu akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Akaenda pamoja naye. Yesu na Yairo wakaenda pamoja, na mkutano mkuu, msafara ukawafuata wakimsonga songa. Mkutano mkuu, msafara wa Yesu ukaondoka pale pembeni ya ziwa la Genesareti, na wakaanza msafara wa kwenda nyumbani kwa Yairo. Na Yairo alikuwa ni mkuu wa sinagogi, ni kama mkuu wa kanisa, Baba Askofu Malasusa au Baba Askofu Shaw, Frederick Shaw, mkuu wa kanisa, au Mhadhama Paul Kapengo, kardinali, watu wa heshima, naitwa Mhasham Baba Askofu, Mhasham kardinali. Sasa msafara unakwenda kwa mkuu wa kanisa, mkuu wa sinagogi. Yesu anaenda kwa mkuu wa sinagogi, na kuna mwanamke anakwenda kwa appointment ya kwenda kumponya binti ya mtoto wa mkuu wa kanisa. Baba askofu ana mtoto wake anaumwa, na msafara unakwenda kwa baba askofu, msafara wa heshima. No disturbance please, usidisturb msafara. Na mimi niliambiwa na wale watu wachache, marafiki zangu wanaofanya protokoli ya Ikulu, wakaniambia wakikukuta barabarani na bajaji yako watakuponda, alafu gari zitapita juu ya hiyo bajaji, alafu baadaye ni mpaka msafara umeisha. Usije ukajiangia pale unajitia unamtaka rais, unajiangusha barabara. Yani watapita hapo juu ya huo mgongo sha sha sha. Hakuna gari itasimama kwa sababu ya mtu mamluki. Ukome hata kama ulikuwa una mpango huo. Yani hawatasimama msafara. Msafara hausimami. Msafara wa rais hausimami. Nilipata nafasi wakati alipokuja hapa rais wa Marekani Obama, na alikuja pale Ubungo kwa ajili ya ile plant iliyoko pale Ubungo ya umeme, na sera yao wakati ule wa Marekani wakiwa wanajaribu kuzungumza juu ya Afrika kupata nuru ya umeme, na nikaona ule msafara namna ulivyokuwa. Sasa mimi nikawa ninaenda kwenye kikao ambacho ninapitia ile barabara ya Morogoro Road. Sasa sijui na mimi nilichanganyikiwaga, sikujua kama msafara utapita pale wa Obama. Mimi nimejitokea zangu huko Kariokoo na akili zangu za kimachinga naenda Bagamoyo. Sasa nilipofika pale nikakuta mazulia jekundu, barabara zote ziko red carpet. Na mimi nina haraka. Nikashuka chini, askari akaja pale akaniambia rudi, huruhusiwi kusogea. Sasa nikajiuliza hapa nafanya nini?
Katika kumangamanga nafanyaje? Alafu magari yamezuiliwa sasa, hakuna kurudi, hakuna kwenda, na mimi nina haraka hasa. Nikajiuliza hapa ninafanya nini? Ni jambo la lazima, lazima lifanyike. Yaani naenda kulipia, naenda kusaini mikataba ya shamba la usharika ekari 125 nafikiri, na wanakijiji wananisubiri. Sasa unawairishaje kwamba leo haujaleta malipo yao yani? Alafu wengine wamepita, bahati nzuri waliotangulia kuondoka. Unajua tunaposafirisha fedha za kwenda kulipa tunasafirisha kwa tekniki ya polisi, wengine wamezungukia huko. Mimi nimejitokea sasa, ile mchungaji, Bwana asifiwe, mchungaji ombea hapa mgongo we. Sasa katika yale mazingira ya kubabaisha babaisha mlango wa kanisa, nikajikuta barabara zimeshakuwa blocked. Hakuna siku ambayo nilishangaa kama hiyo. Sasa mamilioni ya fedha yameshaondoka na ni kesh. Unajua wanakijiji walikuwa zaidi ya 100, kila mtu mwenye eka yake moja, mbili, tuliunganisha. Kwa hiyo wanakijiji wanasubiri, mamilioni yameshatangulia na escort ya polisi na gari ya kubeba fedha. Wazee wa kanisa wameshaenda, muhuri ninao mimi. Unajua kuna siku za balaa duniani. Muhuri ninao mimi, fomu za kujaza mikataba yote ninayo mimi, na kule kwenye gari pia nina baadhi ya staff ambao ni lazima waende pale, na wanakijiji wanatusubiri, na hatujui Obama atakuja saa ngapi, atamaliza saa ngapi. Nikauliza, yuko jirani? Anasema wala sijui kama ameshapiga mswaki. Nakwambia Mungu ni wa ajabu. Nikashuka pale, nikakuta watu wa usalama wa taifa wamepiga nyeusi, wako pale wanapita kama siafu, wanajeshi sijui mameja general na nini. Nilipokuwa pale, jamaa mmoja ana renki kubwa kwenye usalama wa taifa. Bahati nzuri naye alikuwa pale, ananifahamu mimi ni mchungaji wake. Akaniambia, mchungaji Kimaro, mbona unaingia kwenye gari unashuka, watakufunga hawa, watakuweka sero. Nikamwambia kwa kweli leo bwana uko hapa? Akaniambia niko hapa. Kuna shida gani? Nikamwambia leo ndio siku naenda kulipa kule Bagamoyo na muhuri nao kwenye gari. Akaniambia don't worry. Akaenda kwenye mambo yao ya mawasiliano pale, wakawasiliana wasiliana, nikaona Wamarekani wakaja wenyewe. Wakaniambia Pastor Kimaro, nasema yes I'm here. Subiri sasa nikuambie msafara umeingiliwa. Yaani jamani, hiyo siku naomba siku sijui kwa nini sikuwa na simu akanitengenezea klipu. Ingekuwa ina Nakwambia niliposema I'm here, wakapiga saluti kwanza. Wale wa Tanzania nao wakaja wakapiga saluti kwanza kwenye gari yangu. Ay, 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 ay. Yaani jamani, unajua kuona mzungu anainua mkono namna hii kwa mtu aliyepinda kama mimi, kama dawa ya mbu, yaani ni burudani humu ndani. Na mimi nikaanza kujifunza protocol. Sasa yule bwana aliniambia wakija hapa kukupigia saluti, kazi yako ni kuitika. Kwa sababu tumeambia huyu naye ni executive officer, anatakiwa cross hapa, aende haraka, ana mambo mengine ya protocol anayafuata. Piga saluti mpaka viatu vinataka kung'ooka, vitenganishwe na soli. Na mimi nawaambia okay, vijana wangu vizuri sana. Baadaye wakaniongoza bwana. Matrafiki wamevaa gloves nyeupe. Oh! Nikafunga mkanda nikasema Bwana umenitendea mema mara ya kwanza hapa dunia. Mara ya kwanza hapa duniani kupata heshima hii. Yehova, ulisema tukikutumikia utatuheshimu. Hii ndio heshima yenyewe. Biblia ni kweli na halisi. Nakwambia nilipita pale, naona hata miaka yangu ya kuishi iliongezeka, nakwambia. Sio. Nikapita pale Ubungo, tukaja tukaingia, mimi naenda Kibaha huko. Nikaingia tukaingia hapa TANESCO, nakwambia wameshikilia gari namna hii, wanatembea na mimi hivi. No. Mimi nasema Bwana, kama wangeenda mwezi mzima angalau. Haleluya. Kila wakifika. Sasa nikiangalia huku kuna wadunguaji, kuna helikopta inapita pita, kuna nini. Mimi nikapita kwa mara ya kwanza kupatiwa heshima nchi hii. Haleluya. Nikapita, nikaenda, nikapita, wakafika kule mbele nikakuta yule mwenyeji wangu sasa ndio wa mwisho kunitoa. Nakwambia akagangama kwenye mbele ya gari, akagangama, akapiga saluti, akapiga, akapiga, alafu nikaruhusiwa. We, nilimwambia dereva wangu kanyaga mafuta uondoke, wasije wakabadilisha mtazamo. Na makamera ya system nchi nzima mpaka Marekani Yananiangalia. Yaani ukienda kwenye library ya Marekani utaniona pale ikulu moja, live moja kwa moja. Hebu nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu. Waambie msafara umeingiliwa. Msafara umeingiliwa. Hatukuwemo, lakini Bwana atatuchanganya umo umo.